Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda tukumbushane Waislamu kwamba hakuna ibada yeyote aliyoiteremsha Mwenyezi Mungu hapa ulimwenguni bila kutanguliwa ni sharti. Ibada ya swala ina sharti zake, na ibada ya funga ina sharti zake, na ibada ya zaka ina sharti zake, na ibada ya hija pia ina sharti zake na kadhalika. Mimi nitazungumzia ibada ya ndoa. Wengi tunakosea sana Waislamu katika ibada hii ya ndoa. Tunaingia katika ibada hii ya ndoa hatusomi sharti zake. Tunaingia katika ibada ya ndoa hatusomi hukumu zake. Sasa hivi wako wanandoa wengi ambao wanaishi katika maisha yao kirahisi tu, na wanapogombana ni maajabu makubwa. Wako wanaopelekewa mahakimu, wanaopelekewa kesi za namna hiyo, hukumia pia kirahisi tu. Haya ni maajabu makubwa. Haya ni madhambi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, kuna talaka ambazo zimekwisha kutoka kimakosa na kuna talaka zinazotoka kimakosa na kuna talaka zitakazotoka kimakosa. Haya yatageuzwa siku ya Kiyama kuwa ni madeni kwa wale wote ambao wamehusika. Nitataja talaka za namna tano ambazo talaka hizo utakapotoa talaka kati ya hizo ni haramu. Kuna talaka inayoitwa talaqul mukrih, talaka ya kulazimishwa, na kuna talaka inayoitwa talaqu sakaran, talaka ya mlevi, na kuna talaka inayoitwa talaqul ghadban, talaka ya ghadhab, na kuna talaka inayoitwa talaqul hazil, talaka ya utani, na kuna talaka inayoitwa talaqul mukhti, talaka ya kukosea. Tutafahamisha kwa uchache wenye fahamu, Mwenyezi Mungu akipenda. Fuatilia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.